Birthday party ya Mama Maira maarufu kama GIGY Money imeibua mambo mengi ya kitofauti zaidi kutoka kwa baadhi ya wadau ambao wameweza kutoa maoni yao baada ya tukio ambalo GIGY Money alikuwa akilifanya katika mtindo wa kuwalisha keki wageni ambao walikuwa wamewaalika kwa kutumia mdomo wake. Yani just kama wewe na mpenzi wako mna kiss, then mpenzi wako labda akachukua tunda akaweka mdomoni kwake, afu kile kipande ambacho kinabakia nje wewe ndo ambacho unakuwa na deal nacho, yani kama unaishi nacho kwenye kuweza yani kumpa ili aweze kufurahia. So GIGY Money ili kuhakikisha tukio lake linanoga zaidi, aliweza kutumia staili hiyo, staili ambayo imeibua maneno ya kitofauti zaidi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Miongoni mwa watu ambao wameonekana kumzingua GIGY Money kutokana na tukio la kuweza kuwalisha watu keki kwa kutumia mdomo wake ni pamoja na dada wa taifa Mange Kimambi, ambaye kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram amechukua a short video ambayo inamuonesha GIGY Money akimlisha keki kwa mdomo, mmoja kati ya watu ambao walikuwa waalikwa pia katika eneo hilo. So Mange anasema, alafu nikiongeaga wana lialia tu mpaka kamasi zinawachuruzika, wanadai na wachafua. Kwa mtu mwenye akili inabidi ujiulize tu, kama kwenye public na makamera mtu anafanya hivi, je akiwa private? Ukipata jibu ndo utajua je kwenye Mange Kimambi app huwa tunawachafua watu au huwa tunasema ukweli. Sinaga time ya kumsingizia mtu kitu, nikiwaambia kuna nini vinasuguliwa hadi vinatoa cheche, muwe waelewa jamani. So GIGY Money amehusishwa mara kadhaa na dada wa taifa Mange Kimambi kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja, yani kama mwanamke kwa mwanamke, ni kama just kama watu wanasagana hivi, kwa mujibu wa taga ambazo dada wa taifa amekuwa akizizungumza katika eneo hilo. So wanasema ni moja kati ya vitu ambavyo vimeonekana pia kuzungumzwa kwa muktadha wa kitofauti zaidi, na kumekuwepo na maoni tofauti kutokea kwa wadau mbalimbali. Kuna watu wengine ambao wameonekana kumwijia juu sana GIGY Money kutokana na staili ambayo alikuwa ameifanya ya kuwalisha keki watu kwa kutumia mdomo wake, yani keki ya nje, then anakuwa anampa mtu mdomo, alafu maisha mengine kama anakuwa anaendelea. So wacha wasagane tu, maana siku hizi men wote ni wala chips. So anaitwa MK_mafashion. So anasema ni kama wanaume yani hawawaridhishi wake zao kiasi cha kufikia maamuzi ya wanawake kuweza kuchukua maamuzi ya kusagana ili kuweza kutafuta zile tija za wao kuweza kujifikisha kileleni. Tunakoelekea ni kubaya sana jamani. Mimi naogopa hata, anasema kuzaa kwa kweli kwa kizazi hiki cha social media. Anaitwa Balkis_1 ameandika hivyo kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Wanawake wengi wanadai wanaume wanazingua na suluhisho lao kubwa ni kusagana. Kiukweli dunia haiwezi kuisha kisa tu bongo wanasagana. Haya mambo yako hata karne zilizopita, tena huko ughaibuni zilipotoka dini bongo, nadhani tunaiga tu hizi dhambi, tunaiga mifumo ya mashetani, tunaona kama tunaenda na wakati, kumbe tunaiga kwenye kuingia kwenye shimo la mapepo. Vanessa Mdee alisema kwa mafumbo tabu zilizomtesa kwenye ulimwengu huu wa mashetani. Tunaonana kwa masuperstar wa Ulaya wanavyojuta, wanavyoteseka. Tanzania of course tuna yapapatikia tu kwa pupa sana. Inauma dunia nzima, tunaingia kwenye mfumo wa namna ambavyo inaonekana kuweza kutizamika. Yeah, so Mange anaonekana kuweza kumhofia zaidi GIGY Money katika eneo la kusagana na mambo mengine ambayo yanaonekana kuweza kuzungumza. So Baba Levo alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanashadidia zaidi kitendo cha GIGY Money kumlisha cake mwanamke kwa kutumia lips au mdomo wake. Watu wanasema hapana, watu wanaweza kawa wanasagana na mambo mengine ambayo yanakuwa yanaonekana. Pamoja na watu wengine wote kuhudhuria katika tukio hilo, lakini mmoja kati ya watu ambao hawakukubaliana na tukio la kulishwa keki kwa kutumia mdomo kwenye tukio la GIGY Money, kwenye birthday ya GIGY Money, ukiachana na hiki keki ya mdomo ya GIGY Money na Lulu Diva, of course watu wanasema hii ndio michezo yao yani ya kawaida. So GIGY Money na Lulu Diva kama wanahusishwa kuingia kwenye mood ya kutajwa na mambo mengine ambayo Mange Kimambi ameyazungumza kwanza kuhusiana na masuala ya wao kusagana na mambo mengine. Mtu ambaye amekataa kabisa huo mfumo ambaye wa kulishwa keki kwa kutumia mdomo ni moja kati ya wadada ambaye kuna mshikaji wangu mmoja huwa anamkubali sana, Mimi Mars, a Sugar Girls. Yeye alikuwa amekataa kabisa, yani GIGY Money pamoja na kuwalisha watu wengine wote, yani kwa mdomo wake, keki yake ambayo alikuwa anatumia kwa kutumia mdomo.
Ila Chuga Queens akagoma huo mchezo, akaona wewe usinitanie. Angelikubali tu I say, angewahakikishia watu penning stories kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanatajwa kujihusisha na masuala ya usagaji na mambo mengine ambayo watu mbalimbali waliwahi kuwa na ripoti kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Nakumbuka pia The Shades Room underscore backup aliwahi kuripoti taarifa ya Mimi Mars kuhusishwa kwenye masuala ya usagaji na mambo mengine. So kama angekubali kuweza kuingia kwenye huo mchezo wa kula keki kwa mdomo kwa kupitia mwanamke mwenzake, angewathibitishia watu zile penning stories ambazo ziliwahi kuzungumzwa kwake. Kitendo cha Lulu Diva kukubali kulishwa keki kwa mdomo na GIGY Money kinathibitisha zile penning stories ambazo ziliwahi kuhusisha watu kuhusishwa kuingia kwenye mapenzi ya jinsia moja, yani kusagana na mambo mengine, kama ambavyo Mange Kimambi ameweza kulizungumza hilo kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. So guys, unachukuliaje reaction na unazungumziaje hiki ambacho GIGY Money amekifanya kwa wageni waalikwa wake ambao walikuwa wanajitokeza katika sehemu ya tag ambayo inaonekana kuzungumzwa? Niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na